Habari za jioni mtazamaji wa SQF TV, karibu kwenye taarifa yetu ya habari ya jioni. Matangazo yetu yatakufikia mahala popote pale ulipo kutoka studio zetu zilizopo Njiro jijini Arusha. Jina langu ni Pantaleo Rugwisha na tafadhali nikusihi utufuatilie katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram. Tunapatikana kwa jina la The Same Qualities Foundation na YouTube ni SQF TV. Waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Innocent Bashungwa ameagiza jeshi la polisi kushirikiana na TANROADS pamoja na TARURA kukagua vizuizi na vituo vya ukaguzi barabarani ili kuhakikisha vinafuata sheria na taratibu za usalama.
Taarifa za ajali mbalimbali zimeonyesha dosari kwa baadhi ya vizuizi na vituo vya ukaguzi barabarani kutozingatia matumizi sahihi ya barabara na hivyo kusababisha ajali. Jeshi la Polisi lishirikiane na TANROADS pamoja na TARURA likague maeneo yote nchini yenye vizuizi ama vituo vya ukaguzi, kuangalia kama vimewekwa kwa kuzingatia sheria na tahadhari ya usalama kwa watumiaji wengine wa barabara. Pale itakapokutwa vizuizi ama vituo vya ukaguzi vimewekwa bila kuzingatia taaluma na uzingatiaji usalama wa watumiaji wengine wa barabara, Jeshi la Polisi wakutane na taasisi au mamlaka husika ili kuviondoa katika maeneo hatarishi na kwa pamoja kukubaliana maeneo sahihi ya kuweka vituo hivyo.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Sanaa, Michezo na Utamaduni na msemaji mkuu wa serikali Mheshimiwa Gerson Msigwa amesema serikali haitawafumbia macho wala kuwanyamazia wale wote wanaohujumu miundombinu ya shirika la reli la Tanzania.
Ndugu yangu Mtanzania, kaka muharifu, sijui kaka jambazi, usijidanganye kuwa utaigusa SGR ukabaki salama. Tunamuona kila mmoja anayesogea kwenye reli yetu. Nawaombeni, msijidanganye kwenda kuhujumu miundombinu hii. Tutamkamata kila atakayefanya hivyo. Kitakachotokea tu ni kwamba badala ya kukamatwa leo utakamatwa kesho, lakini tutamfikia kila mmoja, kila mmoja, kwa sababu wale watu wote waliosogea pale tunao kwa picha zao na tunawafuatilia. Na nchi yetu bahati nzuri imeimarisha mifumo mingi. Hakuna namna ambayo unaweza ukafanya kitendo cha kihalifu halafu ukabaki salama, haiwezekani. Nawaomba ndugu zangu wote ambao tunajua umuhimu wa uwekezaji huu, kila mmoja awe mlinzi. Mlinzi kwa maana ya kwamba mwambie jamaa yako, ndugu yako, mtoto wako, familia yako, tuache kuhujumu miundombinu yetu. Ni kweli tutakukamata, lakini kukukamata ukiwa tayari umefanya uharibifu, nchi inapata hasara. Wewe tutashughulika na wewe kama kawaida, lakini nchi itapata hasara. Sasa ni vizuri Watanzania wote tuwe na uchungu na uwekezaji wetu. Fedha zinazotumika kujenga hii reli ni fedha zitumia kununua dawa, tungetumia kujenga barabara, tungetumia kujenga vituo vya afya, tungetumia kuweka huduma za maji, kuimarisha umeme na mengine mengi yenye manufaa. Tunapokwenda kujenga hivyo, maana yake kila Mtanzania kuna mahali pamepungua, lakini kwa sababu tunatambua umuhimu wa uwekezaji huu, ndio maana tunakwenda kuwekeza. Sasa sio sawa ndugu yangu Mtanzania, unamuona mtu anahujumu alafu unamwacha unasema ni jambo lake. Ona uchungu kama anahujumu kitu cha kwako binafsi. Tukifanya hivyo, miundombinu yetu itabaki salama.
Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Abdallah Ulega ameagiza TANROADS kuhakikisha kuwa miradi yote inayojengwa chini ya wizara yake kwa dharura inakamilika haraka ndani ya muda uliopangwa.
Sasa rai yangu kwenu ni kwamba hizo fedha zitakavyokuwa zinakuja, ninyi mzisimamie kwa umakini mkubwa kama ilivyo mila na desturi yenu. Msimamie vizuri na msimamie kwa umakini. Alafu mtu anawezaje kusema kuwa sisi tuko hoi huku tumesign miradi, ukiacha hiyo ya maintenance, lakini tuna miradi ya bilioni 868 all over the country. Hakuna mahala ambako hakuna huo mradi wa dharura, uko kila kona. Nimekusikilizeni wote hapo na nimesikiliza presentation kutoka kwa mkurugenzi pale. Hakuna mahala Ambako hapajaguswa na hii bilioni 864 kote, na wasimamizi ni ninyi. Kwa hivyo hamtakosa kazi ya kufanya, mnayo kazi ya kufanya. Lakini vile vile kuna miradi ile ya wafadhili na washirika wengine wa maendeleo, iko baadhi ya maeneo katika mikoa na yenyewe inaendelea pia vile vile. Kwa hivyo mimi ni imani yangu kwamba mkiisimamia hii yote kwa pamoja, ni wazi tutakuwa tuko progressive huku tukiendelea kupata zile fedha za muhimu sana za maintenance ili kusudi kulinda uhai wa barabara zetu. Kwa kuwa hela tunazo na kwa kuwa tumeshapata wakandarasi, sasa ni kuspeed up, kwa sababu pia kuna mvua hapa mbele. Ni vizuri sana tujipange tukijua kuna mvua kubwa pale mbele zinakuja. Haya maeneo ambayo tumedhibiti ili watu wapite ni temporary. Mvua ikija na bahati mbaya ikaja kubwa, itakuwa ni rahisi zaidi kuharibu haya maeneo. Tutarudi nyuma sana bila sababu. Kwa hivyo hapa katibu mkuu na timu ni lazima kuhakikisha kwamba spidi yetu kwenye utekelezaji wa hii miradi ya dharura ni lazima iwe ni spidi kubwa ya usiku na mchana.
Kaimu mkurugenzi wa wilaya ya Babati amewasimamisha kazi watu watatu ambao walishindwa kutoa huduma kwa mama aliyefariki kwa sababu ya kukosa kiasi cha shilingi 150,000 ili apatiwe matibabu baada ya kung'atwa na nyoka.
Je, wewe utanisaidiaje dokta? Akaniambia ni ndivyo kama ambavyo umeambiwa, ni kweli ni 150,000. Kwa sasa nakuaga hivyo kila mahali? Akaniambia ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wewe toa hela ahudumiwe mgonjwa wako. Nikamwambia sasa si ahudumiwe, nitaleta hela? Akaniambia hapana, hapana. Nikamwambia ina maana kwamba huwezi kunisaidia? Akasema wewe lipa hela, maana ni kama vile ambavyo imeambiwa pale. Nikamwambia sasa mwambie basi hata angalau ampe huduma ya kwanza, ili kama itawezekana basi nimpeleke Snake Park, maana pale atahudumiwa bure. Akaniambia kwamba daktari uko naye hapo, mwambie ampe huduma ya kwanza, alafu baada ya hapo akupe rufaa umpeleke. Maana kama ungekuwa unasema utakuja kulipa sawa, au unataka kulipa au unakuja kulipa. Nikamwambia ahudumiwe. Akaniambia ongea na daktari hapa. Akakata simu. Alivyokata simu nikamrudia yule daktari. Nikaongea naye, wakakataa katu katu. Saa hiyo sasa wameshakuwa watatu. Daktari yuko na manesi. Wakakataa katu katu. Akasema hatuwezi, hatuwezi, maana ina maana kwamba ukija kukimbia mimi nitaajibika kulipa hiyo hela. Nikamwambia haya, ngoja nikatafute hela. Nikatoka sijaenda mbali, nikachukua hela 130,000.
Na taarifa hiyo inatukamilishia mkusanyiko wa habari ambazo tumekuandalia jioni ya leo. Kwa taarifa nyingine ya habari ungana nasi tena hapo kesho. Kwa wewe mkazi wa jiji la Mwanza pamoja na maeneo jirani, tunakukaribisha kuhudhuria kliniki au kambi ya matibabu ya upasuaji kwa watoto wenye tatizo la mdomo wazi inayoendeshwa na shirika la The Same Qualities Foundation katika hospitali ya SDA Pasiansi. Kesho siku ya Ijumaa tarehe 20 Disemba itakuwa ni mwisho wa matibabu hayo katika eneo la Mwanza pamoja na maeneo jirani. Kwa hiyo mpeleke mtoto wako akapatiwe matibabu au huduma bure kabisa za upasuaji wa tatizo la mdomo wazi. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya kufikia jioni ya leo, sina la ziada. Jina langu ni Pantaleo Lugwisha, tukutane tena hapo kesho.